Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Kama kawaida tunakutana tena kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tuko na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao ili ujipatie elimu bora kabisa. Nikukumbushe kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aonya kuvujisha siri, habari katika ukurasa wa pili. Kikwete, corona ipo, nendeni mkachanje. Umi ahadharisha wimbi la tano limekaribia, habari katika ukurasa wa 4. Mpango ataka utayari kisiasa kulinda mazingira, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika tisa mbaroni biashara ya viungo vya binadamu, habari katika ukurasa wa 4. Kijana matatani kubaka kuua mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 16. CCM yakemea urasimu pembejeo za korosho, habari ni katika ukurasa wa 3. Kilaini awashukia wanaodai kuponya ukimwi, habari katika ukurasa wa 7. Mtoto aliyenyongwa azikwa, serikali yatoa tamko, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wananchi walalamikia adha usafiri Kigamboni, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi wahusishwa tena mauaji ya raia, ni katika matukio mawili yaliyotokea katika mikoa ya Morogoro na Arusha. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Samia ashtukia siri za serikali kuvuja, awaonya masekretari, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Uagizaji mafuta, bei za kuunga umeme gumzo, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni tahadhari ya baridi kali mikoa yatajwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. MCL kuzindua mpango wa kuwasaidia wakulima, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi likiandika mtoto aliyedaiwa kunyongwa azikwa. Mamia ya waombolezaji jana walijitokeza katika mazishi ya mtoto Erikson Kimaro mwenye umri wa miaka 8 aliyedaiwa kunyongwa, huku polisi wakiendelea kuchunguza. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Samia akerwa siri kuvuja serikalini, ni kule kunakofanywa na makatibu mahususi, asema wengine wanaenda kuwahadithia wenza wao, asisitiza serikali haitakubali usaliti huo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mkakati mkali chanjo ya uviko 19 wasukwa, habari ni katika ukurasa wa 4. ACT yatoa ushauri mzito kwa serikali, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika kivuko MV Magogoni chapata hitilafu, habari ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu aona mabadiliko, apongeza mapya ya Samia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wabunge wataka uchunguzi hujuma bwawa la Nyerere, habari ni katika ukurasa wa 2. Rais aonya masekretari uvujishaji siri, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika mwanafunzi anajesiwa anyongwa hadi kufa, habari ni katika ukurasa wa 4. Familia ya Goma kuzika ikitaka ripoti ya polisi, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mafuta che yaibua tabasamu la madereva, habari ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo ukurasa wa mbele limeandika makocha kibao waitaka Simba, habari ni katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema.
Muungwana ni kitendo. Lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni masikini Sabaya aweza kufunguliwa hadi kesi 7 Moshi, aanza maisha mapya gereza la Karanga, akutana na baadhi ya aliyowafanyizia. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika suluhu mpya, Lissu alipo mafao aliyozuia Ndugai, tamasha la Sugu la mpaisha Samia, asisitiza kuacha siasa za kuparulana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika nishati jadidifu kupewa kipaumbele, habari katika ukurasa wa 16. Tatu zazua mtafaruku shuleni, wanafunzi wachorwa miili kwa vitu vya ncha kali, yadaiwa ni maagizo ya msichana wa kazi kuwachora. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aonya hatakubali usaliti, usalama wetu upo mikononi kwenu, kwa hiyo mkiamua kusaliti tutashikana, hatutakubali kusalitiwa, lazima tufanye kazi kwa kushirikiana ili wote tufanye kazi kwa pamoja, wote twende pamoja. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika makamu wa rais aeleza jitihada za Tanzania katika kutunza mazingira. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Uhuru likiandika Chongolo aiagiza RUWASA kujenga matenki makubwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Afrika inapaswa kuzalisha viongozi imara, mabodi. Habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Ijue SACCOS iliyoanza na shilingi 750,000 hadi kufikia mtaji wa bilioni 2.7. Mwalimu Yudom aomba talaka akidai mumewe kumtelekeza miaka 10. Nape, kampuni za simu zisiunganishe huduma bila kupata ridhaa ya mteja. Acheni urasimu kuchelewesha ugawaji pembejeo shaka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kashfa nzito vitambulisho vya taifa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto anayedaiwa kunyongwa azikwa da, ajali bodaboda paswa kichwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri asimamisha bunge. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima limeandika JWTZ yatuliza taharuki MV Magogoni. Habari katika ukurasa wa 3. CCM wachapana makonde uchaguzi Mara. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika NCCR mageuzi msajili jino kwa jino. Habari katika ukurasa wa 4. Na katika michezo Tanzania Daima limeandika nani zaidi ya zigawa Simba na Yanga. Habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kumekucha, Simba kushusha msauzi Mkamerun, yupo mkali wa mabao Moses Mo Fili naye kimeeleweka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Mbeya City, ligi kuu bara ni Juni 16 Alhamisi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Geita Gold yashtukia yajipanga, Geita vs Dodoma, ijayo ni ligi kuu bara Jumanne Juni 13. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Waarabu wamtega Mayele, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baka yaionya Arsenal ni kwa nini, kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yaisaka rekodi mpya, Nabi apeleka mastaa wote gym, aishangaa Simba kumtema Pablo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata Yanga vs Coastal Union ni ligi kuu bara, mchezo ujao utakaopigwa Juni 15. Lakini hadithi kali Kiombo na Saido, tetesi za usajili Ulaya, habari zote zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kufuzu AFCON kesho Jumamosi ni Niger dhidi ya Tanzania saa 1 kamili usiku Stade de l'Amitié. Habari ni katika Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Champion lenyewe limeandika milioni 800 za Mo zaanza na striker Mghana, atua daa kimya kimya, fichwa hotelini, vyuma vingine vinafuata Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Yanga yamfuata striker Mzambia Sauzi, yapanga kumtambulisha pamoja na Morrison. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Yanga Sports Club wampandia dau nyota Mkongo, waipiku ofa ya Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Babra tumekusanya milioni 60 ujenzi wa uwanja Bunju. Lakini pia gazeti hili limeandika Engineer Hersi tutashusha vyuma vipya, Mayele anasubiri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Champion limeandika Simba yawaachia Yanga Sports Club Aziz Ki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.